Uzinduzi ulizinduliwa. Hii ni jezi mpya ambayo watakuwa wanatumia msimu huu, ni kama ambavyo unaiona hapo mbele yako, jezi nyekundu. Jezi inayofuata jezi nyeupe. Hiyo ni jezi nyeupe ambayo Simba watakuwa wanatumia msimu huu kama ambavyo unaona hapo. Hiyo ni jezi nyeupe ikiwa na Mokola, Mo Steel na Sanda. Hii ni jezi ya pili kwa maana jezi yake ya ugenini. Hii ni jezi ya ugenini. Kama unaona hii ni jezi ya ugenini. Sasa jezi nyeupe ni jezi ya ugenini. Sasa kuna jezi neutral. Hii ni jezi neutral, huwa inatumika kwenye, mara nyingi wanavaa magolikipa, lakini ni jezi neutral hii. Hii ni jezi tatu ambazo zimezinduliwa rasmi hapa kwenye msimu mpya wa mwaka 2024 2025. Simba Sports Club atakuwa anazitumia jezi hizo kwenye mashindano yake mbalimbali ya ligi kuu na Champions ya ligi na shirikisho. Hivyo ndivyo unaona jezi zimetambulishwa. Hizi ndio jezi za Ubaya Ubwela, ndo kazi zimetambulishwa hapo. Ubaya Ubwela. Kama ambavyo unaona jezi nyekundu, jezi nyekundu ikiwa ni jezi ya nyumbani, jezi nyeupe jezi ya ugenini, lakini pia jezi neutral kwa maana inatumika kwenye viwanja vyote kutokana na siku atakapoamua kuitumia. Huu ni uzinduzi wa jezi mpya ya Simba kama ambavyo unaona jezi za Ubaya Ubwela kama ambavyo unaona hapa.
Sipati. Yani
Rudi nyuma.
hapo sasa kisimama
Tayari eh? Tayari. Tukiwa kama MBet tuna furaha kubwa sana kwa kuwa mahali hapa kwa sapoti Simba, lakini pia tunawapongeza Simba kwa tukio ambalo mmelifanya, ni tukio la kihistoria. Kwanza mmeweza kuwa wazalendo kwa kutangaza kutangaza utalii wa ndani kwa kutembelea hifadhi ya wanyama Mikumi. Tunawapongeza sana, lakini pia uwepo wetu sisi hapa MBet ni kuonyesha sapoti kubwa kwa Simba Soccer Club. Kwa hiyo kwa kuonyesha sapoti kuelekea Simba Day, tuna mpaka sasa tumesha deposit kiasi cha shilingi milioni 100. Kwa hiyo hongereni sana, hongereni sana, tunahakikishia kwamba wana Simba tuendelea kuwa pamoja. Simba nguvu moja. Asanteni sana.
Neno lako sio kwa hiki kilichofanyika hapa.
Kwanza ni kuwashukuru sana MBet ambalo wao wamekuwa ni wawezeshi. Mafanikio ya Simba yanatokana na wadhamini. Mafanikio ya Simba yanahitaji fedha, na wadhamini MBet ambao ndio wadhamini wetu wakuu wamekuwa wakituwezesha kufanya mambo mengi. Niseme wazi, klabu ya Simba kwa mfano mwaka huu jumla ya fedha zilizoenda kwenye usajili pamoja zitakazoenda kwenye malipo ya mishahara hazipungui bilioni 13. Ni hela nyingi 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 sana. Kwa ni vizuri mashabiki na wapenzi wa Simba wakatambua kwamba mchango wa wadhamini kama MBet ni mkubwa sana kwenye klabu yetu, na ni vizuri tukawaunga mkono. Tushiriki kwenye kubashiri kupitia MBet, kwa kuwa tukifanya hivyo inawapa nguvu MBet ya kuendelea kusupport timu yenu mnayoipenda sana, kwa sababu bila wadhamini huwezi kuwa na timu imara kama ya klabu ya Simba. Kwa niaba ya uongozi wa Simba, mashabiki na wapenzi wake wengi waliofika hapa, tunawashukuruni sana MBet na tunawatakia kila la heri kuhakikisha kwamba biashara yenu inaendelea kukua, ili na nyinyi muendelee kuwa wadhamini wetu, muone thamani ya kuwa wadhamini wa klabu ya Simba. Asanteni sana.
Mapokezi yamekuwa makubwa sana Morogoro. Mlikitarajia hiki?
Yeah, of course tulitarajia. Niseme wazi kwamba nafanya kazi na vijana wa media wazuri sana. Ukiwa na media team kama ya Simba unaweza kufanya vitu vingi na vikaenda. Lakini pia ukiwa na wapenzi kama wa Simba vitu vingi vinaenda. Nadhani mmeona tumekuja Morogoro walivyojitokeza, watu wametoka Dar es Salaam, tickets ziliisha, watu wamechukua magari wamekuja. Hao ndio wana Simba.
Kwa Simba huwa hatushindwi tukiamua kufanya jambo, na hii ndio imedhihirisha kwamba Simba ni watu tunaoamini kwenye nguvu moja. Umeona hata mechi yetu ya vichekesho ile tumecheza na Matawi, wamefurahi. Sisi ndio Simba. Yaani mara zote tunataka tufanye kitu kilicho bora zaidi. Lakini tunashukuru sana media, kwa sababu nyinyi bila kujua nyinyi ndio huwa mnafanya vitu vitokee. Ushindani wetu mmekuwa mkiupa coverage, na sisi tunaamini kwenye ushindani unaoleta tija. Kwa sababu tunaamini kabisa kwa sisi kubuni vitu kama hivi vinafanya wengine pia watamani kuwa kama sisi. Kwa tunaamini kwamba na hii pia inaendelea kupromote nchi yetu. Kuna watu walikuwa hawajawahi kufika Mikumi, leo hii wamefika Mikumi, naamini wataendelea kurudi. Na hapa tunazungumzia uchumi wetu, kwa sababu ukija unalipa kuingia, ile hela inaenda kufanya mambo ya kimaendeleo. Ndio leo leta SGR, sasa hivi tunakuja saa 1:40 tuko Morogoro. Kwa niseme tu wazi kwamba sisi kama uongozi wa Simba tunashukuru sana mashabiki wapenzi na media kwa ajili ya kutupa coverage nzuri sana. Hii imepitiliza. Tulitegemea watu 250, lakini angalieni watu wako wangapi hapa ndani ya Mikumi. Nadhani leo hii wanyama wanashangaa humu kuna kitu gani kinaendelea humu ndani humu.
Wanyama wawili.
Mkutano wa wanyama wawili, Simba yule na Simba huyu. Jamani nashukuru.
Kuja hapa ilikuwa ni kuzindua jezi, lakini pia kuzindua wiki ya Simba Day kuelekea tarehe 3.
Ndio kikubwa tumefanyia kuzindua siku ya wiki ya Simba, to be precise, tumeifanyia Morogoro mjini. Kwa sababu ile inaenzi wazo letu sisi kama Simba kwamba sisi sio timu ya Dar es Salaam peke yake, na limewezeshwa na SGR kuja kuwapa wana Morogoro heshima ya kuzindua wiki ya Simba. Lakini tukaona isitoshe tuende kwenye mbuga ya Mikumi, kitu ambacho ni kivutio cha mkoa wa Morogoro, na kuja kuzindua jezi zetu. Lakini sisi tunacheza mpira. Tumefika hapa tukapata wazo hivi, kwa nini sisi tuliotoka Dar es Salaam tusicheze game ya kujifurahisha tu kama tulivyokuwa watoto? Hamna leva bukta, alikuwa na kiatu, alikuwa na kiatu, amecheza. It's fun. You get the point. And that's who we are. Ndio Simba.
Jezi, tuzungumzie jezi.
Yes.
Tumeona jezi nzuri hii ulovaa yako ni ya nyumbani.
Yes.
Neno moja kwa mtu ambaye hajaiona jezi ya Simba mara kwanza anaiona kwenye TV sasa hivi.
Jezi imekuwa designed kwa kutumia concept. Concept, nasema concept maana yake ni nini? Hu design kitu kwa sababu ya rangi, una design kitu kukiwa una mawazo fulani ya kuyafikia. Kwa concept hii imeenda kujenga umoja wa klabu yetu, ishara zile za nguvu moja component, tunu zetu za klabu kama ya Simba ambao ni wanachama wake na wapenzi wake wote wamekuwa reflected kwenye jezi hizi, na tuna jezi tatu, nyeupe, blue pamoja na nyekundu.
Nyuma ya jezi tunaona kuna kibegi, tunaona vuvuzela. Hawa ni mashabiki maarufu.
Muona sasa kwamba vuvuzela ni representation ya mashabiki wetu. Mashabiki wa Simba ni unique, wameshinda hadi tuzo Afrika, wako nyuma. Kibegi ni concept zetu sisi kama Simba, mara zote tumekuwa tukibuni. Tumekuja hapa na tunaendelea kwenda mbele. Nashukuru sana.
Sawa, shukrani.